Mheshimiwa, sasa hizi safi.
Salama, mambo.
Tumeshuhudia mchezo hapa Jangwani, big screen, matokeo ya kufanana, sare kwa sare. Ni tumesikia mashabiki, lakini nataka kusikia pia kutoka kwako, ni kwa kiasi gani matokeo hayo umepokea, Arafat?
Matokeo ya mpira yako matatu kama tunavyojua. Lakini kwenye mashindano makubwa kama haya ya CAF unavyokwenda ugenini ukaweza kuondoka na point, ni matokeo mazuri. Lengo ni kutopoteza point katika uwanja wowote ule ambao tunacheza. Mikakati yetu hasa viwanja vya ugenini ni kutopoteza point na nyumbani kuchukua point zote tatu. Kwa hiyo hatujapotea, tupo vizuri na msimamo unajieleza. Tuko nafasi ya pili ya kundi hili, anayetuongoza hajatuacha mbali, ametuacha kwa pointi 3, ambaye bado pia naye hajaja kucheza Tanzania na Yanga. Kwa hiyo ni matokeo sio yale tuliyoyatarajia, lakini ni matokeo mazuri katika mashindano ya CAF kwa mechi za ugenini.
Alama 4 sasa, bado matumaini kwako yapo kuendelea kufanya vizuri na ama kuvuka hatua makundi pale ambapo michezo yake itatamatika?
Ni watoe hofu wanachama wa Yanga, wapenzi na mashabiki, lakini na Watanzania wote kwamba sio tu tuna matumaini, tunajiamini na tuna uhakika kwamba kwa mashindano haya ya CAF Confederations Cup sisi Yanga tutakwenda kucheza hatua zinazofuata za robo fainali ya mashindano haya.
Ilikuwa ngumu kiasi gani kushuhudia goli dakika za jioni wakati ambapo wapinzani wanarudi?
Ndio mpira, kwa sababu hata tukiangalia Mazembe nao wamefungwa goli la pili dakika za 90. Kwa hiyo mpira unahitaji concentration dakika zote 90 na zile za nyongeza. Ni makosa ambayo yanatokea, lakini ni matokeo ambayo tunayachukua, na naamini mwalimu atarudi kufanyia kazi kiwanjani na timu yake ili tujipange kuhakikisha hayajirejei na hayaendelei na hatimaye kuweza kuchukua pointi 3 popote pale tunapokwenda kucheza mashindano haya.
Unakiri kwa asilimia zaidi ya 100 kwa michezo ya ugenini kupata alama 3 ni ngumu kuliko michezo ya ndani?
Michezo ya CAF kupata alama 3 ugenini sio jambo rahisi, lakini kuondoka na point mahali kama Mali, kuna factors nyingi. Mfano hali ya hewa ya Mali leo ilikuwa karibia degrees 37, ambapo katika mazingira ya Tanzania tumezoea inakuwa ni katika 32 mpaka 34. Kwenda kucheza katika jua kali kama lile, hali ya hewa ambayo ina joto kali, pumzi nzito. Umeona hata mwamuzi kipindi cha pili aliweza kuweka water break kwa sababu ya hali ilivyokuwa inazidi kwenda na muda ulivyokuwa unazidi kwenda, ilivyokuwa hali ngumu. Kwa hiyo ni mazingira ambayo mimi nawapongeza wachezaji wetu kwa kupambana dakika zote 90 na zilizoongezwa kuweza kuhakikisha hatupotezi point ndani ya uwanja huo wa Mali.
Arafat, zungumza na wananchi wanaokutazama sasa, kuhakikisha kile ambacho unacho wewe moyoni mwako, kwa nikimaanisha matumaini na kwao pia bado yanabakia.
La kwanza ni washukuru wananchi waliokuwepo Dar es Salaam kwa kuweza kufika kwa wingi leo katika kiwanja cha Kaunda kushuhudia mchezo huu ambao kwa mara ya pili mfululizo tumeweza kuonesha kwa kutumia screen hii kubwa chini ya udhamini wa wadhamini wetu katika mashindano haya ya kimataifa haya. Wamefika kwa wingi, wameishangilia timu yao kwa dakika zote 90 na kila aliyeweza kusoma dua na sala alihakikisha anasoma kwa ajili ya kuhakikisha tunapata matokeo haya. Lakini niwaambie tu safari inaendelea. Tarehe 8 tunakuja kucheza kwa uwanja wa Mkapa na hawa hawa Real Bamako. Tufike kwa wingi kama tulivyofika siku ya TP Mazembe. Najua itakuwa ni katikati ya wiki, lakini tujitahidi tuweze kufika kwa wingi, tuujaze uwanja na pasi na shaka, pasi na hofu kwa timu yao hii, kwa uwezo wa wachezaji wetu, kwa utaalam na uwezo wa benchi letu la ufundi, lakini kwa mipango ambayo sisi viongozi wao tumejipanga, tutasonga mbele, matokeo tutayapata katika uwanja wa Mkapa. Wafike kwa wingi.
Mayele leo amefanya jambo kubwa sana, amewatetemesha wananchi wa Mali na kuwapa furaha kubwa mashabiki wa Young Africa waliokuja hapa. Mnakuwa proud kiasi gani kuwa na wachezaji kama hawa? Tumeona sababu ambayo amefanya Nabi ya kumtoa baada ya kuumia Aucho na kuingia Ziki, pia amefanya wonders, ametulia na utulivu mkubwa. Nyinyi viongozi mnakuwa proud kiasi gani na wachezaji hawa?
Sio tu Mayele, mimi nawasifu na kuwapongeza wachezaji wetu wote walioshiriki leo katika mchezo huu, waliokuwepo uwanjani, waliocheza, waliokuwepo bench. Uliona kila mmoja alikuwa anahakikisha kuwahamasisha wenzake kwamba matokeo yanapatikana. Kwa hiyo unaona ni psychologically timu iko tayari, wachezaji Elewa majukumu yao ambayo wanatakiwa kufanya, lakini ni usajili ambao tuliufanya kuhakikisha tunasajili wachezaji ambao wana uwezo, wachezaji ambao wanaweza kutupatia matokeo, lakini wachezaji ambao wana uzoefu katika ngazi mbalimbali za kimataifa. Ndio maana tunaona matunda katika matokeo ambayo tunayapata.
Yes, Vice, tunafahamu kwamba mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo unaokumbwa na hisia nyingi sana. Pengine kwa matokeo haya ya sare ugenini yanaongeza presha ama kupunguza presha kwa uongozi kuelekea kwenye timu?
No, sisi regardless ya matokeo ya nyumbani ya ugenini, kila mechi ambayo tunakuwa nayo mbele yetu tunaipa uzito sawa kuhakikisha tunaondoka na ushindi. Kwa hiyo ya Mali ameshamaliza. Tulipotoka Tunisia niliwaambia wanayanga kwamba wasiwe na wasiwasi, tunakuja kuanza nyumbani na Mazembe, na kilichotokea walikiona. Leo vile vile niwahakikishie kwamba ya Mali amemaliza. Sasa tunayo ya Dar es Salaam pale uwanja wa kwa Mkapa. Wasiwe na hofu, wawe na amani, tutapata matokeo mazuri uwanja wa nyumbani. Asante.